Bora zaidi kuliko ambavyo wamedanganya maafisa wa serikali kwamba wanasafirisha dagaa, kumbe wanasafirisha sangara. Kwa hiyo watakuwa makosa yao wameongeza zaidi. Kwa licha ya samaki wachanga ambao ni undersize, pia watakuwa na kosa lingine la kudanganya serikali.
Samaki ambao wamepatikana katika gari hili ni mchanganyiko. Wapo wale wasiostahili kuvuliwa, hasa wa chini ya sentimita 50 ambao wamekaushwa na wanajulikana kwa jina la kayabo.
Kwamba idara ya uvuvi au serikali kwa ujumla haikutunga sheria ya kumgandamiza mwananchi. Imetunga sheria ambazo ni rafiki kwa mwananchi, kwamba samaki wale ambao hawaruhusiwi kuvuliwa wasivuliwe, na kama watavuliwa, ina maana kwamba tunamaliza vizazi vya samaki na watoto wa samaki. Lakini haizuii mtu kufanya biashara ya kayabo. Yaani samaki wanaofikia kiwango wanaruhusiwa kutengenezwa kama kayabo na wakauzwa kama biashara.
Juhudi za kuendelea kutokomeza uvuvi haramu zimeshika kasi mkoani Geita, ambapo kwa sasa mkoa umetangaza kupambana nao, hasa wananchi wamekuwa msaada sana kwa kufanikisha zoezi hili.
Biashara itakuwa ya kutosha, kwa sababu siku hizi mavuno ya samaki Ziwa Victoria, baada ya kuwa tumedhibiti nyavu haramu zote zilizo chini ya inchi 5, timba. Tunawashukuru wananchi kwa kutujulisha kwa namna yoyote ile. Wananchi ambao ni raia wema wametufanya tufike hatua ambayo sasa samaki wakubwa wanapatikana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuvua samaki wachanga wala kuchakata samaki wachanga wala kuuza samaki wachanga.
Wafanya biashara sasa wametakiwa kufuata sheria, kinyume na hapo watapata hasara, kwani serikali haitawaachia wanapofanya makosa kwa kudhamiria.
Mimi sikujua kwamba samaki hao hawana kiwango kwa sababu sijasomea mambo ya viwango vya samaki.
Mimi sikujua wale samaki kama ni wachanga, kwa sababu pale kuna maafisa uvuvi ambao wanahakiki ule mzigo, washahakiki ule mzigo, si ndio tunapakia. Kwa hiyo mimi nilijua kwamba wale samaki wana vipimo vinavyotakiwa.
Kumekuwa na changamoto ya baadhi ya watumishi kutoa siri, hasa zinapofanyika operesheni za kusaka nyavu haramu. Lakini katika hili, kibali kimetolewaje cha kusafirisha samaki? Ina maana ukaguzi haujafanyika.